Mwanafunzi wa chuo cha mawasiliano cha KIMC wanaendelea kulilia haki kwa mwanao aliyekuwa ama aliyeuawa kinyama miezi kadhaa iliyopita. Hata hivyo, wana matumaini makubwa wakisubiria kesi yao itakayosikizwa tarehe 28 hadi tarehe 30 Novemba mwaka huu wanaposherehekea miaka 20 ya kuzaliwa kwake. Moses Okecha alitangamana na familia ya Wangeci na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mkahawa wa Tango, Ruiru, kaunti ya Kiambu, familia ya marehemu Purity Wangeci aliyeuawa mwezi wa Mei mwaka huu wamejumuika hapa kusherehekea miaka 20 ya kuzaliwa kwa mwanao. Ni sherehe inayopaswa kuwa na hisia za furaha, ila kwa familia hii ni tofauti, huku changamoto ya kupoteza mwanao ingali moyoni. Fikra zao zinalenga haki kwa Purity Wangeci aliyeuawa kinyama mikononi mwa mpenzi wake.
It's our hope that this justice journey will not be delayed like other cases. We've seen cases of murder and they are delayed. And it really affects the family because all the time going to those court cases, and maybe after that, maybe justice is not done. It is heartbreaking for the family. So you live in tears.
We know that there was quite surmountable part of evidence that was collected that if used well, can really bring justice sooner than we expect.
Washukiwa mauaji ikiwemo mpenziwe na wengine wawili wanazuiliwa rumande. Rose Karinga, mamake marehemu Wangeci, anajua fika kuwa haki haiwezi kurudisha uhai mwanao, lakini ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
We hope justice will be fastened so that it's going to heal our hearts. It will not bring Purity back, but at least we feel that those suspects who killed them, because we cannot call them killers.
So we're hoping that in the mention of the bill and also in the case that comes up in November, late November, we'll have quite concrete evidence that can be able now to bring justice to Purity.
Pamoja na jamaa zake wameitaka kesi ya mwanao inayotarajiwa kusikizwa Novemba tarehe 28 na tarehe 30 kuharakishwa ili kuweka huru mioyo yao. Baadhi ya marafiki wa marehemu waliohudhuria nao hawakukosa cha kusema.
Despite everything, we have to move on. She's happier where she is than how she was here on earth.
Mimi up to now sijaiamini alienda.
Tarehe 18 Septemba, Wangeci angeshuhudia hafla ya sherehe ya kuzaliwa kwake. Mamake anahisi ametimiza ndoto ya mwanawe pasi na yeye kutokuwepo.
Even in her absentia, we just felt like we would honor her by just doing what she really wanted most, celebrating her birthday, transition from teenage to adulthood, so because she had plans for that.
Feeling that even if she's not here, we've reserved a seat for her so that now we can recognize her presence for the celebration. And it's something that we would have thought that should have been here.
Wanaposherekea siku ya kuzaliwa kwake Purity Wangeci, hata kama hayupo nasi, ila ombi lao kuu ni haki kutendeka kwake. Moses Okech, Look Up TV.
Naam.